Mheshimiwa Rais aliahidi na ahadi yake kubwa ilikuwa ni kuondoa kero na kuboresha utoaji wa huduma za msingi za kijamii kwa wananchi, na hili ndio ambalo tunaona analifanya yeye mwenyewe binafsi kwa dhamira yake, lakini na nia ya serikali ya awamu ya sita. Sisi kama mkoa tunamwahidi na tunaahidi serikali na wananchi tutajituma kufanya kazi, kwa sababu sasa kama kwenye sekta ya afya hatuna visingizio tena vya kutokufika kwa wananchi kutoa huduma na kufanya huduma ziwe bora zaidi. Miundombinu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi, imeboreshwa. Upatikanaji wa dawa kwenye mkoa wetu ni zaidi ya asilimia 92.
Tunapokea magari haya na kwa niaba ya wenzangu niseme tu kwamba sisi wilaya ya Karatu tunahakikisha kwamba tutatunza gari hili na litatumika kama ambavyo linatakiwa kutumika.
Kwa jina naitwa Juma Okororo, ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Karatu. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kwa vitendo ahadi zake kwa wananchi wa wilaya ya Karatu kwa kutupatia gari hili la dharura na kubeba wagonjwa. Hakika sisi tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Kama mnavyofahamu, tuna hospitali mpya ambayo ndio imeanza kufanya kazi kwa sasa, na hospitali ile ilikuwa haina gari la wagonjwa. Kwa hiyo kwa sisi hili gari limekuja wakati muafaka kabisa na linaenda kusaidia katika shughuli mbalimbali katika hospitali yetu ile mpya ya wilaya ya Karatu. Kwa hiyo tunashukuru sana, ujio huu wa hii gari imekuwa ni faraja kwa wanakaratu.